Baba, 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 uwezo wa kukulipa sina, kwa nguvu ulizonilea nazo, namwomba Mungu akupe baraka. Baba, asanteni sana, asante wazee. Amen. Na hatuwezi kuwalipa ile bidii mlitumia kutulea. Tunaomba Mungu awape baraka. Hau mwisho harerwo mama no ithuĩ tũrauga baba, so maũndũ macio nĩ mega. Nataka kuwa na nafasi hiyo ya dakika hizo chache. Najua kwamba tuko live, wale walio wanatufuatilia live mko mbarikiwe sana, and may God bless you so much kwa sababu ya kuchagua kutufuata. If maybe you can have those names towards the end of the sermon, tunaweza kuappreciate wapendwa hao ambao wanatufuatilia. Nataka kukuambia ama neno fupi sana kuhusu what you should do after victory, kile unapaswa kufanya baada ya ushindi, kwa sababu kuna vita tunapigana na hatupigani tushindwe, tunapigana tushinde. So baada ya kushinda tunahitajika tufanye nini? Kuna points ziko hapa, nitatumia dakika moja moja kuelezea kila point, ni dakika kama 5 na tutakuwa tumemalizia ili tuweze kufungukana na Mungu atatubariki. Wewe unajua maeneo ambayo unapigana wetereire kuhotana, ithe tiguo? So baada ya kushinda, Biblia inasema katika Revelation chapter 3 verse is it 9 or 11 ya kwamba shika sana ulicho nacho asije mtu yeyote akafanya nini, kakunyang'anya, kwa sababu Yesu yuaja na ujira mkononi. So kile ambacho tayari umeshika ushike vizuri, usije ukanyang'anywa. Warĩkia kũhotana ũnyitĩrĩre ona kĩrĩa twamũkĩra ũmũthĩ, ushike vizuri usije ukanyang'anywa. Niliwapatia story moja siku moja. Nakumbuka dakika zangu zile amenipatia ni ngapi. Nakumbuka story niliwapatia hapa siku moja, nikamwambia kwetu kule nyumbani tulikuwa tunapanda ngano na vitu kama hizo. So mahali kuna ukulima wa ngano kuna kuanga na ndege wa aina zote, ndutura na indo cia mũthemba ũcio. Na kwetu nyumbani tulikuwa na paka ambaye alikuwa anajua sana kuwinda ndutura. Alikuwa anakaa mahali anakaa anakaa anakaa, na nĩkarĩ na ũgĩ mũno wa gũtega ndutura, no maita marĩa maingĩ kanyitaga gatiarĩaga, tondũ akishika tu he ngui twarĩ nawe arĩ mjanja nyau ĩno yanyita mbĩa kana ndutura ĩyo ĩno ngui yokaga ĩkamĩtunya na ĩkarĩa. Rĩu gaka tarĩ wĩra wakwa nĩ kũnyita, gagaikara na nĩkaigĩkĩra handũ nginya ndagĩka 30 ũguo, gagathonga ũguo tarĩ kahiga, kanyita ndutura ĩkarĩo nĩ ndogi. So na sisi shetani, Biblia inasema kwamba shetani anazunguka zunguka akitafuta nani wa kumeza. Na Biblia inasema inamuita katika Yohana 10 mstari wa 10 ya kwamba shetani anakuja kuiba. Yeye ni mwizi, anaiba, kuharibu, kuua na kutupa. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alikuja ili tupate uzima na tuwe nao tele tele. So kile ambacho umepata, baraka ya nyumbani, amani, hiyo furaha ambayo hukuwa nayo unapoipata, shetani yako tayari kuiba. Na ili asiweze kuichukua, hiyo ni introduction. Unapaswa kufanya nini? Point 5 ya yale mambo tunapaswa kufanya. Jambo la kwanza, wakati baada ya ushindi wowote, usiweze kusahau kumshukuru Mungu. Remember to give thanks to God. Kama ulikuwa mgonjwa unapona, shukuru Mungu. Ulikuwa na deni Mungu akakulipia, shukuru Mungu. Ulikuwa na hali ngumu ukaipitia, lakini Mungu akakusaidia ukashinda, shukuru Mungu. Hiyo utasoma Luka 17 mstari wa 5 15, wakati ambapo wale waliponywa na wakaweza kumshukuru, mmoja akarudi kushukuru Yesu. Jambo la pili ambalo unapaswa kufanya baada ya ushindi wowote ni kwamba do not shift from the source of your victory. Usiondoke kwa yule Mungu ambaye alikuletea ushindi. Baada ya ushindi ndugathame kũrĩ Ngai ũcio wakũhe ũhotani, ũcio ũgakwambararia kana ũcio wakwambararia, ũcio wakũhotanĩra kana ũcio ũgakũhotanĩra.
Ũcio wa gũkũra kana ũcio wa gũkũra, warĩkia gũkinya hau mũrĩmo ũcio wa ũhotani, ndũkariganĩrwo nĩwe. Amen. Ukumbuke ya kwamba usihame, ya kwamba uende mahali pengine. Hiyo ni Proverbs 21 verse 31. All victory ambayo utapata inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ambalo utafanya, nimesema Proverbs 21 verse 31. Jambo la tatu ambalo unapaswa kufanya baada ya ushindi wowote ni kwamba do not over celebrate. Usisherehekee zaidi mpaka unasahau ya kwamba adui anaweza kukuattack. Kuna wale wazee walikuja wakaiba mji wa Ziklagi, na baadaye wakaenda wakacelebrate, wakaendelea kusherehekea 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 kinya indo iria maiyĩte cikĩgĩrwo o makĩrĩaga na kũnyua matekũmenya atĩ nĩ makinyĩrĩtwo nĩgetha indo iria maiyĩte cicokio. So ushindi ambayo Mungu atatupatia iwe ni nini ama nini, hata kama tutajenga manyumba za kifahari, do not over celebrate. Hallelujah. Kama kuna watu wa Arsenal wanajua hiyo vizuri sana, wataelewa hiyo point vizuri. Walishinda kikombe, they over celebrated. Wiki iliyofuata wanapigana na katimu kadogo kakawashinda, they over celebrated. Tukishaingia kwa victory yoyote, tusi over celebrate. Tuki over celebrate, ushindi utafanya nini? Utaenda. Point number 4. Ukisha ingia katika victory yoyote, hakikisha washira ndaiwa no Arsenal. Ukiingia kwa ushindi wowote, ukiwa na victory yoyote, hakikisha ya kwamba unaweka ulinzi. Kama ulipata ule ushindi kwa ajili ya maombi, endelea kuombea ule ushindi ambao umepata. Kwa mfano kama nitumie tu labda umepona ama Mungu amekufanyia jambo fulani katika familia, anapofanya lolote lile, kumbuka kwamba lile jambo limezaliwa kwa maombi, hakikisha kulidumisha kwa maombi. Amen. Haleluya. Ngai angĩgũteithia kũgũra kĩndũ, Ngai angĩgũteithia thĩinĩ wa victory ĩrĩa ũrenda, wakinya thĩinĩ wa victory ĩyo, tafadhali hakikisha ya kwamba umeidumisha kwa maombi, kwa sababu ilizaliwa kwa maombi. Biblia inasema kwamba kuna mtu alipanda mbegu nzuri sana, ngano, na alipoenda kulala adui akakuja akapanda magugu. Kwa hivyo usilale. Baada ya ushindi, make sure unaendelea kuweka ulinzi katika jina la Yesu. Jambo la mwisho ambalo unapaswa kufanya baada ya kila ushindi ni kwamba usiridhike na huo ushindi mdogo. Ndukaiganire. Mwathani arogocwo. Nashukuru Mungu tunajenga nyumba nzuri ya Mungu mahali hapa, na kwa sababu tunajenga nyumba nzuri, ona twaka nyumba ĩno ti kuga atĩ tũgũikara rĩu atĩ nĩtwarĩkia maũndũ mothe, kana rĩu tondũ tũrekĩrire mabati atĩ rĩu tũikare ũguo. Hata yako labda ukijenga, si kwamba utakaa vile. Ukiwa umefanya interview upate kazi, si kwamba hiyo kazi ndio mwisho. Bwana asifiwe. Kama kuna biashara unafanya ukipata faida, si kusema kwamba hiyo faida sasa uridhike na hapo. Don't settle for less, lakini tafuta zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Tukifanya mambo hayo, baada ya ushindi hatutaweza kupoteza ule ushindi haraka. Hata ule ushindi umepata siku ya leo, fuata zile points. Shukuru Mungu, usiache huyu Mungu mwenye kupatia ushindi, usiover celebrate ama usikae tu pale kwa sherehe usiku na mchana. Vile vile usishindwe na usisahau kuombea ile baraka ama ule ushindi ambao umepata, na pia usiridhike pale, lakini endelea ukipigana zaidi na zaidi. Hiyo ni Yohana 17 mstari wa 4. Nasema Yesu baada ya ushindi na kupata utukufu aliambia Mungu, sasa nimekuletea utukufu kwa ajili ya ushindi hapa duniani, na kuja kwako unipatie ushindi zaidi. Tusimame kwa miguu yetu tunapomalizia katika jina la Yesu. Asanteni wenye walikuwa wanatufuatilia na wenye watafuata baada ya hii. Mungu wa amani aweze kuwabariki. So tunataka tuweze kumalizia hapo.